Watazamaji wa Channel 10, kipindi hewani ni Mimi na Tanzania. Tunaendelea na habari zetu, na leo hii kama ilivyo ada, tuko katika mkoa huu wa Mwanza na tuko katika kituo hiki cha Kuleana. Na kwa mara ya kwanza, kama unaweza kufuatana nasi wiki iliyopita, tulikuwa naye mmoja wa kiongozi na tuliweza kutembelea kituo hiki, lakini hatuwezi tu kuondoka bila kuzungumza na watoto. Wanasema ndio wahusika wenyewe, baadhi ya watoto ambao wanawakilisha watoto wenzao 47 katika kituo hiki na watoto wengine ambao tumeambiwa katika kituo cha Amani ambao ni watoto wa kike tu wametenganishwa. Tuko nao hapa, ni wachache ambao wanazungumza sababu ambazo Bwana Kanuti alizungumzia: wazazi wanapogombana, mawasiliano nyumbani, umaskini uliokithiri na kudanganyika kwamba ukienda mjini, ukienda katika kituo ni kusoma, ndio imesababishia baadhi ya watoto wengi kuwa katika vituo. Lakini hawa nilionao hapa ni wachache ambao wanawakilisha watoto hawa, watazungumza walifikaje hapa na nini mategemeo yao na nini maonyo yao kwa watoto wanaowatazama. Labda nianze na aliyekaa kushoto kwangu mwisho kabisa, utuambie unaitwa nani na ilikuwaje, ulijikutaje hapa katika kituo hiki?
Mi jina langu naitwa Paulo Alex, nimetokea Shinyanga. Sasa tulikuwa tunakaa kule Shinyanga na mama yangu na baba yangu. Sasa bahati mbaya mamangu alikorofishana na babangu kisa hizi pombe hizi hapa. Sasa pombe.
Pombe.
Sasa tukakorofishana, sasa tukaja humu mtaani, tukaja mpaka huku Mwanza. Mimi nilikuwa najua kama tunakuja kwa mtu. Tukaja humu mtaani, tukakaa
Ukaja na mama.
na mdogo wangu pia. Tukakaa, sasa nikaona hadi naingia hadi jioni.
Mdogo wako anaitwa nani?
Ndebile.
Debile.
Sasa tukaona hadi panaingia jioni, tukamuuliza mama, mbona mama panaingia jioni? Akasema subiri tu. Sasa nikashangaa hadi tukaongea hadi usiku. Nikaama tukakaa tu mtaani. Tukakaa mpaka ikafika asubuhi. Sasa mimi asubuhi tukaenda tukatafuta hapo, tukakaa, tukaenda pale na Nyerere pale. Tukaenda kutafuta hela, tulivyomaliza kuomba hela tukapata kidogo. Sasa tukaingia soko kuu. Tukaenda kununua pale chakula soko kuu mule. Tulipomaliza kununua chakula sasa tukachengana yani. Watu walikuwa wengi sana mule ndani mule. Sasa tukachengana, mamangu kaenda sijui wapi huko. Sasa nikaamua tu nitoke tu soko kuu. Nikaenda pale hivi pale cha ya pili pale. Tukakutana na rafiki zangu tu kama yani watoto wa mtaani. Sasa nikaamua nijiunge nao. Sasa hivyo fika kesho yake nikaenda kwa mama, bahati nzuri nikamuona mama tena pale pale. Mama nikamuuliza, mama Ndebile yuko wapi?
Debile mdogo wako sasa.
Akasema nimeshapotea. Sasa nikaanza kumtafuta, nikaenda hadi kule Nyegezi. Hadi kule na Nyegezi kule nikaenda, nikamkosa. Nikaja hadi huku mjini huku nikaenda hadi kule Mabatini kule nikamkosa. Sasa nikaenda tena kwa marafiki zangu pale hivi, wale watoto wa mtaani. Nikajiunga nao tena, nikakaa kama siku siku hivi. Sasa bahati nzuri Cheliki, kuna teacher hivi jina yake anaitwa Cheliki. Alikuwa anatafuta watoto wa mtaani. Sasa bahati nzuri alitukuta pale Nono pale. Kaja akatuchukua, akatuleta hadi pale ndani humu hivi. Ndo tukaleta ndani, tukaenda kuonesha maeneo yani sehemu ya kulala yani.
Ukaletwa hapa kituo cha Kuleana.
Kuonyeshwa sehemu ya kulala, kitanda. Tukaanza kuonyeshwa kitanda changu ndio hichi hapa. Wakasema hivi yani haruhusiwi kupigana wala kuoneana wala nini.
Tukaanza tukakaa hivyo hivyo.
Ndio mpaka leo uko hapa.
Mpaka leo sasa hivi niko hapa.
Lakini unamuonaga mama kwa sababu mama bado anaombaomba. Kwa hiyo mama yuko hapa hapa bado kwa Mwanza.
Bado yuko hapa, bado yuko hapa hapa. Waga anazunguka tu maeneo haya hapa. Anazungukaga anapitaga hapa.
Na Ndebile amepatikana?
Hamna hadi leo bado hajapatikana.
Kwa sasa hivi unadhani angetakiwa atakuwa na umri wa miaka mingapi Ndebile kwa sasa hivi, sio wakati zile?
Kwenye 13 hivi.
13. Wewe una miaka mingapi?
Mimi 16.
16. Unasoma?
Mimi? Na mimi sisomi.
Usomi. Lakini wanasema watakupeleka shule au hutaki kusoma?
Nataka kusoma yani.
Unataka kusoma. Unataka kuwa nani?
Mimi? Mimi nataka niwe pilot yani.
Pilot. Haya, kila laheri. Labda wewe utuambie unaitwa nani na umetokea wapi? Jina lako nani?
Jina naitwa Joshua Rafaeli. Mimi wa hapa hapa Mwanza.
Mwanza sehemu gani, wilaya gani?
Wilaya ya Magu.
Magu. Nini kilichokuondoa nyumbani?
Mimi nyumbani nimetoka kwa matatizo madogo tu.
Sauti.
Nimetoka nyumbani mimi kwa matatizo madogo tu yaliyosababisha mpaka niamue kutoka nyumbani nije hapa. So sijafukuzwa wala nini. Niliamua tu kutoka kwa hayo matatizo ambayo yalikuwepo pale nyumbani.
Matatizo gani?
Kukosa vifaa vya shule na mambo mengine. Shida sana kupata maji mbali.
Kupata maji mbali.
Ndio nikaamua kutoka nyumbani kwa matatizo haya. Ndio nikaja hapa mjini.
Na ulipokuja hapa ulifikiaje hapa katika hichi kituo cha kuleana?
Mimi sikufika moja kwa moja hapa, nilifika kule Mabatini, nikachukuliwa na mama mmoja hivi nikawa naishi kwake. Sasa akanigeuza tena mtumwa,
Akawa anakufanyisha kazi.
Hadi akaninyima chakula. Lakini kwa baadaye akaja akaamua kunichukua na kunileta hapo ustawi wa jamii. Nilipofika ustawi wa jamii, nikamkuta kiongozi mmoja wa hapa anaitwa Onyango, ndio akanichukua akanileta hapa.
Kwa sasa hivi unasoma?
Ndio nasoma.
Unasoma shule gani na uko darasa la ngapi au form gani?
Ninasoma Milongo Sekondari, niko form 1.
Form 1. Kwa hiyo ndoto yako ya kusoma imetimia.
Ndio.
Na ukafanikiwa kumaliza shule, unapenda kuwa nani?
Mimi napenda kuwa mhasibu.
Mhasibu. Nini ujumbe wako kwa watoto wanaokutazama ambao wako majumbani kwao na wako na wazazi wao?
Kwa wale walioko majumbani, mimi nawashauri tu wasitoroke, kwa sababu hali ya mtaani ni shida. Na walioko huko mtaani, mimi naomba wasifanye vitu vibaya vyovyote ambavyo jamii inawasunda. Lakini wanatakiwa kurudi nyumbani au kutafuta sehemu za vituo kama hivi hapa ili wapate msaada zaidi.
Watazamaji, kama mmewasikia ni baadhi tu ya vijana hawa ambao wamesha kuzungumza, lakini labda kushoto kwangu ninaye kijana mwenzangu ambaye atatuambia anaitwa nani, alifikaje katika kituo hiki na umetokea sehemu gani. Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa mimi naitwa Sadiki Amadi na nimetokea Bukoba, maeneo ya Karagwe. Na huko nilikuwa naishi na bibi yangu, ila baadaye alikuja kunichukua mama yangu akawa amenileta huku mjini. So baada ya babangu kufariki akawa amenileta huku mjini, akawa tayari ameshaolewa. Ndio nikawa naishi na mwanaume mwingine, lakini Mwanaume mwingine ndio.
Akawa anaishi na mwanaume mwingine.
Nilikaa pale kwa muda, lakini katika ile hali ya masomo sasa ikawa haiwezekani sasa, nikawa ni uwezo ni mdogo, yani kiuwezo tulikuwa hatuna pale. Nikabidi sasa nikasema kwamba siwezi nikakaa bila kusoma na shida yangu nahitaji kusoma. Kwa hiyo ikabidi nifanye niondoke pale. Kwa hiyo baada ya kuondoka moja kwa moja, nafikiri mimi moja kwa moja nilikuja na nikaanza kuulizia. Moja kwa moja sikuenda. Mara kwanza nienda mtaani. Nienda mtaani lakini sikukaa sana, nikaa kama wiki mbili. Baadaye ndio nikatafuta kituo cha kuleana, ndio nikawa nimeelekea mpaka hapa.
Na ulipokuja hapo ulikuwa una umri wa miaka mingapi?
Nilipokuja hapa, nakumbuka mimi nilipokuja hapa nilikuwa na umri wa miaka kama 13 hivi.
13. Na sasa hivi una miaka mingapi?
17.
Unasoma wapi?
Hapo Nyanza.
Sekondari.
Hapo Imani niko darasa la 7.
Darasa la 7 sasa hivi.
Ndio.
Na unategemea ukimaliza shule unataka kuwa nani?
Kwa mimi malengo yangu kama mimi ninategemea labda kuwa mpelelezi.
Mpelelezi. Kwa hiyo lazima ukasomea upolisi. Ni nini ambacho kimekufanya hutaki kuwa mpelelezi?
Kwa kitu ambacho nimehitaji kufanya kwamba niwe mpelelezi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yameweza kuwa yanatokea Tanzania na imekuwa kwamba ifuatilii, raia wanaweza kuangalia na nimeshindwa kuelewa kwamba ni nini, sijui ni rushwa, sijui ni nini. Kwa hiyo mimi kama mimi nikasema kwamba nitajaribu kusomea hiyo kazi na nijaribu kuangalia jinsi nitakavyoweza kuikabili kutetea haki ya mwanadamu Tanzania aliyepo hapo. Mimi kama mimi ujumbe wangu kwa Watanzania labda ningependa kuwashauri kwamba najua kwamba Watanzania tumeweza kuwa kwamba tukichukulia tukiviona vituo tunaogopa kwenda, maana kwamba tushachukulia kwamba watoto wa mitaani ni waharibifu, ni waumivu ambao kwamba wakinani wanakujeruhi, lakini si hivyo kwamba wanavyofikiria. Unajua kwamba mtoto anapotoka mitaani basi tayari anakuwa ameshabadilika, maana anapoenda mle anakutana na sheria ambazo zimo mle. Kwa hiyo tuweze kutofautisha kwamba mtoto wa mitaani na mtoto aliyepo kituoni. Kwa hiyo mtoto aliyepo kituoni kwa kweli jaribu kumwangalia mtoto aliyepo kituoni ana tabia nzuri, si kama wale walioko mtaani. Na kitu kingine tungeweza kutambua si Watanzania kwamba mtoto aliyepo mtaani kwamba si jina lake, kwamba na wala hakuna mtaa ambao unazalisha watoto, unaona? Si jina lao, ila ni watoto waliopo katika nini? Mazingira magumu. Kwa hiyo tujaribu kutofautisha jina hilo, kusema kwamba watoto wa mitaani, hata mimi nimeita ila nimekosea. Kwa hiyo ningeomba tujaribu kubadilisha hilo jina kwamba hakuna mtoto wa mtaani, kuna mtoto ambaye yuko katika mazingira magumu, na kama kiwezekanavyo zaidi tungeweza tujumuike pamoja na tuweze kuwasaidia hata sisi.
Lakini ukisema mtoto yuko kwenye mazingira magumu, mazingira magumu ni mazingira gani? Kama mtoto tu kaondoka nyumbani na anaishi katika familia yao ni nzuri kabisa, lakini kaondoka kwa sababu tu amekosa, amefanya kosa.
Fanya kosa ameondoka.
Lakini kaja huku mtaani, anaishi kwenye mazingira magumu ama basi tu ameogopa adhabu? Ni mazingira magumu kwa sababu
Unajua waliopo mtaani kusema kweli si kwamba wote wana matatizo, ila wengine ni kweli kwamba kuna ile kwamba kuiga, na ndio maana kwamba mle kuna tofauti, yani kuna tofauti nyingi. Kuna watoto wale wa masaa 24 na watoto wa masaa 12. Kuna wale ambao masaa 24 wapo ambao ndio hao watoto walio katika mazingira magumu ambao kila siku wamo. Na kuna wale wa masaa 12 ambao wenyewe wanaagizwa na wazazi wao, ikifika kwamba wana kuanzia asubuhi wanakuwepo mtaani, wanabomu, wanatafuta hela, ikifika jioni wanapeleka hela pote, wanarudi wanaenda kulala makwao. Kwa hiyo kuna watoto aina mbalimbali, na hao ambao katika mazingira magumu ni wale ambao yani kwamba ule uwezo hawana, na wale ambao unakuta wametoka kwao uwezo upo. Ujue mtu unaweza ukawa na hela lakini ukawa una shida zaidi ya hata yule maskini, unaona?
Kila la heri.
Asante.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Ramadhani Hamisi. Nimetokea hapa Mwanza, lakini wazazi wangu sio hapa Mwanza, wazazi wangu ni wa Singida wote wawili. Mimi tulikuwa tunaishi na wazazi wangu wote wawili. Kipindi hicho ilikuwa mwaka 2003. Lakini sasa ikafikia hatua ndani ya familia hiyo hiyo kwa kuna ugomvi. Kwa hiyo waliweza kuachana baba na mama kwa sababu wote walikuwa wanakunywa pombe. Waliweza kuachana, baada ya kuachana mama akawa anaishi kivyake na baba akawa anaishi kivyake. Sasa mimi hapa nikaa, yani nikaa kama vile nafanya pasi kwa pasi, nalala kwa mama afu nakuja kwa baba kuja kushinda. Kwa hiyo ikafikia hatua mama akanichukua akanipeleka kule kwao kule kijijini. Nikaenda nikakaa kule, tumekaa kule zaidi ya miaka 3. Tukasikia huku nini? Baba amefariki. Sasa baada ya kusikia baba amefariki ndio tukaja sasa kuja kuna nini kuja kuzika sasa. Tukakuta tayari watu washazika na imepita kama mwezi yani. Kwa hiyo pale tulipofika pale tukakaa sasa, tukatulia pale pale baba alipokuwa anaishi. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna babangu mdogo, mama ndo akasema unaweza tukaenda kukaa kule kwa babako mdogo, kwa sababu kule hivi hali ya kule Singida mimi yani ilikuwa kipindi nilipokuwa mdogo ilikuwa sio nzuri kwangu kule. Kwa hiyo ndo akasema utaishi kwa babako mdogo. Nikakubali. Sasa tukawa tumeenda kwa babangu mdogo, akawa anaishi mlango mmoja hapo. Nimeenda nikakaa pale. Nimekaa pale muda sana. Baadaye mama akaja akasemaje, mimi nataka kurudi wapi? Nataka kurudi kule nyumbani. Unaonaje tukienda? So mimi nilikuwa nampenda mama. Nikasema sawa, tuenda tukaenda, kwa sababu mimi mwenyewe hapa sipendi kuishi hapa. Kuishi mbali na wewe. Kwa hiyo ndo mama akanichukua tukaenda sasa kule hivi Singida. Tumekaa kule kwa sababu hali ya kule ilikuwa ni mbaya kwangu, yani hali ya kule ilikuwa sio nzuri kwangu. Kwa hiyo ndo ikabidi nifanyeje? Ani tafutie nauli nije na mtu huku Mwanza. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anasafiri ndo akanileta huku hivi Mwanza. Akaelekeza, akapewa ramani nzima, akanileta pale kwa baba mdogo hapo mlango mmoja. Sasa nilipofika pale nikamkuta mama mdogo, kwa sababu mama mdogo anarudi na nini muda wa usiku kwenye saa 4 hivi. Kwa yule mama mdogo akanipokea, tukaja nikakaa pale, akanitafutia maji ya kuoga, nikaoga. Nilipomaliza kuoga nikatafutia chakula nikala. Baada hapo nikaendelea sasa kucheza.
Sababu nilikuwa najua pale nimeita kwa baba mdogo, kwa kuwa nikawa sina wasiwasi. Nikatulia. Sasa jioni ile pale imefika baba mdogo na akaja. Alipokuja kwanza alishtuka kwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na taarifa. Akamuuliza mama mdogo, huyu amekuja saa ngapi? Akaambia amekuja asubuhi, akaletwa na mama hivi mmoja. Akasema sawa, mimi nitakaa naye kwa sababu nani? Ni mtoto wa kakaangu. Lakini mama yake alichokifanya sio kizuri. Kwa sababu alimchukua mara ya kwanza akampeleka kule, tena kwa nini amemrudisha? Basi baba mdogo akawa anafanyaje, ananilea tu hivyo hivyo. Akanilishaga shule. Kuna shule moja hapo inaitwa Mbugani. Akanilisha tu, nikawa naenda shule, nikaenda shule. Sasa jinsi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, yule mama mdogo yule akawa yani anazidi, yani anakuwa na chuki fulani na mimi. Hasa siku moja mama mdogo alikuwa kaondoka, anatokaga asubuhi anarudi usiku. Hata siku sasa tumekaa sasa pale, akaambiaje, unajua wewe umeshazidi nini? Umeshazidi kielele, kwa sababu wewe kitu unachokufanyaga hapo naambia babako mdogo. Wewe unadhani babako mdogo ana nguvu ya kuniendesha mimi? Nikasema lakini inabidi, kwa sababu hapo kitu nikikwambiaga kitu wago unisikilizi, inabidi nimwambie tu baba mdogo, kwa sababu mimi naishi hapa kwa nguvu ya baba mdogo. Akasema wewe si unamtegemea babako mdogo, sasa ngoja leo nikupige afu uje umwambie na tuone atanifanya nini. Kwa hiyo mimi akanitendea, yani akanichapa, yani akanimaga siku na chakula. Nikaenda nikamwambia baba mdogo, baba mdogo akaambia hebu niache mimi, mke huwezi kwa ukaambia wakati mkao nimekaa naye siku nyingi, aje kutenda kitendo kama hiki, labda wewe hapo ndo mkorofi. Mimi basi nikaa tu, akawa ananionea tu, nikaa tu nipo kimya tu, yani sifanyi kitu chochote. Chakula nanyimwa, vifaa vya shule nakosa, yani nikawa nipo tu kama nilivyo tu yani. Watu wakawa wananishauri wewe hivi, kwa nini wewe kijana? Yani kwa sababu wengi enzi hizo mtoto yote ambaye anaojulikana mitaani waga na yani waga na yani yeye ni waga amechafuka chafuka tu usoni, maalama kibao. Hasa nilikuwa sinaga alama yote. Sasa anasema hivi unaishi mitaani kweli? Nasema ndio. Hasa watu wengi wakawa waamini kama mimi naishi mitaani. Hasa ndio ikawa hivyo, nimekaa ndio hivyo sio, ndio nikaendaga siku moja pale hivyo ustawi wa jamii. Nikamkutaga mama hivi mmoja. Nikamwelezea shida yangu. Yule pale mama kwa sababu kipindi hicho watoto wa mitaani kwaga ni waongo sana, akajua mimi ni muongo. Akasema nakuandikia barua, lakini sasa hapo barua uende kuniweka kituo, nikikuona tena mitaani utanijua. Ndio kaga sasa ameniandikia barua, ndio nikaja hapa nikampa, kuna teacher hivi anaitwa yangu. Ndio nikamkabidhi hapo barua. Ndio nikaruhusiwa kuingia huko.
Na mpaka leo uko hapa. Na nini ndoto yako ukimaliza, matarajio yako, unapenda kufanya kazi wapi, unapenda kuwa nani?
Mimi ndoto yangu tangia zamani tu napenda kuwa engineer.
Engineer wa nini?
Engineer, napenda kuwa engineer wa kuunda vitu mbalimbali yani. Kama magari, kujenga majumba.
Kwa hiyo unataka usome masomo ya science sasa.
Ndio hayo ambayo mimi nadili nayo.
Na darasani unakuwaga wangapi?
Darasani? Mimi darasani trip hapa nimekuwa watatu.
Na wewe? Wewe? Wewe usome?
Ila najua kusoma.
Unajua kusoma, nani anakufundisha?
Kuna teacher hivi wanakujaga wanatufundishaga huko ndani.
Watazamaji, tunaendelea na kipindi cha Mimi na Tanzania, na kulia kwangu nimekaa na mmoja wa watoto ambao sijui niwaite ni wa mtaani au ni watoto ambao walipotea. Hebu ongea na Watanzania wanakuangalia wale. Hebu waambie unaitwa nani na umefikaje katika kituo hiki. Ongea kwa sauti, hamna mtu anasikia. Unaniambia hiki cha Matori. Sasa mimi nakusikia mimi tu, wale wanataka wakusikie. Hebu angalia fumbo, unaitwa nani?
Eric Salvatore.
Eriki Salvatore. Unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Unatokea Dar es Salaam? Ulikujaje hapa Eriki? Dar es Salaam kote mpaka hapa. Unajua ni umbali kiasi gani? Ulifikaje hapa Eriki? Hebu tuambie.
Na basi.
Na basi, nani alikupa hela ya kupanda basi?
Ni kule nyumbani pale.
Ongea kwa nguvu. Na
Kulikuwa kuna mabomu.
kuna mabomu? Mabomu yalikuwa yanalipuka. Mnamcheka mwenzenu jamani, anaelezea. Kulikuwa kuna nini nyumbani? Hebu ongea Eriki Mwaya, wanakusikia kule.
Bomu.
Mabomu yalikuwa yanalipuka. Nyumbani ni sehemu gani Dar es Salaam?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Ndio mabomu yalipokuwa yanalipuka. Ehe, alafu ikawaje?
Ilikuwa usiku.
Ilikuwa usiku, eh?
Nilikuwa tunakimbia, baba yeye alikuwa na gari.
Baba alikuwa na gari. Ehe.
Alimshukisha bibi, mama, mdogo wangu.
Alafu akakuacha wapi wewe?
Nini? Nyumbani.
Akakuacha wewe mwenyewe nyumbani. Alafu ikawaje? Usilie, usilie, tuelezee basi. Usilie. Eric, ongea kusudi baba na mama wakisikia na wakiona watakuja kukuchukua, sawa? Kwani walikuacha makusudi? Si alikuwa hajajua kama uko nyumbani? Watazamaji, hii ni moja ya athari ya mabomu yaliyotokea Mbagala. Mtoto huyu Eric Salvatori anajua alipotokea, anajua kitu gani kilitokea na jinsi alivyopoteza wazazi wake. Anajitahidi kuelezea, lakini nadhani anashindwa, kumbukumbu zinamjia na ndio mnaona anabubujikwa na machozi. Lakini kuna watoto wengine, hii ni moja tu ya vile ambavyo nawaambia kwamba kuna sababu nyingi zinazowaleta watoto katika vituo na sio sababu za umaskini uliopitiliza, vitu tu kama mabomu. Mtoto akapotelewa na baba yake akaamua kupanda basi, alikuwa hajui anaenda wapi, ameishia katika kituo cha kuleana. Mzazi, mlezi, ndugu, jamaa, rafiki na hata jirani, kama unamjua huyu mtoto kwa sura, amejitaja anaitwa Eric Salvatori, anasema anatokea Gongo la Mboto na aliachwa katika mabomu yale. Lakini bado tutataka kujua zaidi alitokaje kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam kufika hapa, kupanda basi. Nani alimpa pesa za kupanda basi? Ni makondakta, madereva walimpakiza bure? Madereva wa mabasi, makondakta wa mabasi, mnapakiza watoto wangapi kutoka mkoa huu kupeleka mkoa mwingine? Je, mnajua athari zake wakati mnapakiza mtoto ambaye hamjui amezaliwa wapi, hamjui anakwenda wapi? Hayo ni maswali ambayo sisi wenyewe wa Tanzania tunatakiwa tujiulize kuweza kuokoa watoto wengi wanaopotea kama Eric Salvatori. Eric, hebu tuambie sasa, mama na baba wakipatikana, uko tayari kurudi nyumbani? Unataka kurudi nyumbani? Ulikuwa unasoma wakati uko Gongo la Mboto? Ulikuwa unasoma shule gani? Hebu ongea kwa nguvu kusudi wasikie kule. Wapi?
Chanika huko Sasa.
Chanika. Unamkumbuka mwalimu yoyote wa shuleni kwako? Nitajie mwalimu mmoja unayemkumbuka. Mwalimu nani aliyekufundisha, mwalimu wako wa darasa? Nitajie kusudi mwalimu akisikia anaweza akawasiliana na sisi. Unamkumbuka mwalimu? Umewasahau? Rafiki yako mpenzi wa shuleni? Rafiki yako ambaye umesoma naye shule, labda ulipokuwa unasoma naye darasa moja, rafiki yako lazima una rafiki, sio? Ulikuwa na rafiki eh? Anaitwa nani? Hebu mtaje.
Jackson.
Jackson nani? Jackson nani? Umkumbuke. Eric, sikiliza. Unataka mama na baba wakuone, sio? Alafu waweze kuja kukuchukua. Tayari tunajua wako uko Mwanza, lakini hebu onyesha sura yako, atakaye kujua tu atapiga simu. Hebu watazame tena Watanzania kusudi waone kabisa huyu ndo Eric, tunamjua huyu mtoto. Si unataka kurudi kusudi ukasome, si ndio? Hebu tuambie, na dereva gani, nani alikupakiza? Waliwapa hela ama ilikuwa walikuleta bure hapa? Walikuleta bure wakati unawaambia uliwaambia unaenda Mwanza au ilikuwaje ukaingia kwenye basi? Uliingia tu kwenye basi. Walikuuliza nauli? Na hawakukushusha kwenye kituo baada ya kujua kwamba hauna nauli, wakakuacha tu ukaja. Ulipofika Mwanza ukaenda wapi? Ulipofika hapa Mwanza ukaenda wapi? Wapi? Wakaa sikukuu?
Soko Kuu.
Soko Kuu. Alafu
Nikaenda maeneo
maeneo ya wapi? Ya huku kuleana. Ndio wakakuleta.
kuna baba mmoja alikuwa amenikuta nimekaa akaja kanichukua kaniambia twende kanipeleke kwenye vituo vya kuleana, nikanipeleka.
Ndio wakakuleta hapa. Unamjua, unakumbuka jina la baba au la jina la mama yako? Jina la mama, mama anaitwa nani?
Mama.
Eric. Mama anaitwa nani?
Neema. Neema.
Anaitwa Neema. Na baba?
Mama. Gilbert.
Gilbert Salvatore. Gilbert Salvatore. Watazamaji, tumemsikia huyu mtoto mdogo tu ambaye alipotea kutokana na Maafa yale ya mabomu, kama tunakumbuka wote, yalipatikana maafa ya mabomu ya Gongo la Mboto, hatujui yalikuwa ni ya wakati gani, maana yalitokea kama mara mbili. Mtoto huyu anaonekana anasema aliachwa, wazazi wake wakaondoka, wakamwacha, na baba yake alikuwa na gari. Labda ni katika ile hatua ya kupanic na wazazi na wenyewe wakaacha mtoto, hatujui. Lakini mtoto huyu katika mahangaiko yake akaishia katika kituo cha basi na kupanda basi kuja mkoani Mwanza, na sasa ameishia hapa Kuleana. Mpenzi mtazamaji, kama unaweza umemgundua huyu mtoto, anasema alikuwa anasoma shule Chanika na anaishi Gongo la Mboto, jina lake ni Eric Salvatori. Anasema mama yake anaitwa Neema, baba anaitwa nani tena? Baba anaitwa Gilbert Salvatori. Anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wapi? Baba anafanya kazi. Baba anafanya kazi ya airport ya Dar es Salaam. Baba anafanya kazi katika airport ya Dar es Salaam. Namba iliyo katika luninga hii, chukua upige simu kama unamjua huyu mtoto. Lakini sio huyu tu, hata hao waliozungumza hapa. Kama unataka kuwasaidia, na sio hawa tu, kuna wenzao zaidi ya 45 ambao hawa wamezungumza kwa niaba yao. Ni katika kituo hiki cha Kuleana ambapo kwa kweli watoto hawa wanapenda sana kuwa na wazazi wao, na naamini hilo, na wanataka kwenda shule, wengine umewasikia, lakini kuna sababu nyingi zimesababisha, na kila mtu katoa sababu zake tofauti hapa. Lakini kikubwa ni sisi wazazi wenyewe, kikubwa ni sisi jamii yenyewe. Tunashindwa kuamini kwamba mapenzi ni kitu muhimu sana kwa watoto. Tunashindwa kukubali kwamba malezi ni muhimu sana, watoto wetu wawe ndugu zetu, wawe rafiki zetu na wasiwe maadui zetu, ili kuweza kupunguza janga hili. Kwa siku ya leo naomba niachie hapa. Tumewasikia kuna wanaotaka kuwa wapelelezi, kuna wanataka kuwa maaccountant, kuna wanasema wanataka kuwa maengineer, mwingine anataka kuwa pilot. Lakini pilot huyu sasa hivi hata shule hajaanza. Anasema anajua kuandika lakini hajaenda shule. Msaada wako unahitajika, sio wa kuwasomesha tu, vile vile hata kuja kuzungumza nao. Wanapenda mtu wa kuzungumza naye, wanapenda ushauri, wanataka kujua, wanataka kuwa Watanzania wa kawaida, kusudi tuendelee kujenga jamii. Nchi hii ina watoto wa Kitanzania, vijana tuseme 63%, na asilimia hizo 63 zinawahusu na hawa pia. Ni mimi na wewe, serikali ya Tanzania katika kujenga na kuleta maendeleo ya vijana na nchi kwa ujumla. Kipindi ni Mimi na Tanzania kutokea Mwanza siku ya leo, kituo cha Kuleana ni Hoyce Temu, na kutakia utazamaji wa vipindi vijavyo. Nimshukuru kameraman wangu Kavirondo kutoka Mwanza na timu yake ambao wamefanikisha shughuli kituo cha Kuleana kwa kuweza kutupa habari hii na kutupa nafasi ya kuzungumza na watoto na kiongozi wake Bwana Kanuti. Asanteni. Alamsiki.